Hatimaye unabii wa kupatikana kwa Mo Dewji umetimia. Baada ya Mo Dewji kutekwa, watu wengi mbalimbali walijitokeza kuzungumzia swala hilo. Wengine walikuwa wakionyesha kuhuzunika, kusikitishwa, kukemea tukio lile, kutoa rai, kuomba msaada kwa serikali na jeshi la polisi, na pia wengine walijitokeza kumwombea Mo kupatikana na kutoa utabiri wao. Kati ya wengi waliojitokeza kwa kumwombea na kutoa utabiri, alikuwepo pia mtumishi wa Mungu anayejiita mchungaji wa wachungaji na manabii, Mchungaji Komando Mashimo, ambaye yeye alitabiri Mo Dewji angepatikana tarehe 12 Oktoba, na baadaye tarehe 18 alijitokeza tena na kusema anawakaribisha tarehe 21 Oktoba kwenda kusherehekea kwa pamoja kupatikana kwa Mo Dewji. Swala hili liliwashangaza wengi, kwani Mo alikuwa bado hajapatikana tarehe hiyo 18. Sasa baada ya usiku wa tarehe 20 Mo Dewji kupatikana, mchungaji yule amerudi tena. Hebu tumsikilize hapa.
Ni furaha moyoni mwangu, maono ya unabii umetimia. Ndugu zangu wa Tanzania, naitwa mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania, Komando Mashimo. Ninayo furaha moyoni mwangu kwa sababu Mungu amethibitisha yale maono ya unabii wa kupatikana kwa mtumishi wake Mohamed Dewji. Neno la Mungu, kama mnakumbuka, siku ya tarehe 8 nilizungumza na nyinyi, na pia tukazungumza ile tarehe 15. Tarehe 15 tukazungumza tena, nikasema kwamba tarehe 21 ya mwezi wa 10 kanisa letu limefanya sherehe ya kumshangilia Mungu kwa kupatikana kwa mtumishi wake Mohamed Dewji. Na leo ninahitaji watu niwaambie, Zaburi 66 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, mpigie Mungu kelele za shangwe, nchi yote imbeni utukufu wa jina lake, tukuzeni sifa zake, mwambieni Mungu matendo yako yatisha kama nini, kwa ajili ya wingi wa nguvu zako. Haleluya! Adui zako watakuja kunyenyekea mbele zako, nchi yote itakusujudia na kuimba naam kulimbia jina lako. Sasa ninaomba Watanzania tena niwaeleze kweli, Mungu unayemtumikia ni Mungu aliye hai, ni Mungu aliye wazi, ni Mungu wa kweli. Tarehe 15 yoyo niliongea pia na ndugu wa Mohamed Dewji kwa namba ile ya Airtel, na nikawaambia kwamba Mungu unayemtumikia tumeamua kufanya sherehe tarehe 21 kwa sababu Mungu amemwonyesha na amepatikana ndugu yako. Wakasema, bwana wapi bwana, tumetangaza dau kubwa namna hiyo, hapa ni taarifa tu. Kaambia, sikiliza, Mungu haokoi kwa pesa, ataonekana. Na tarehe 21 tunashangilia kupatikana kwa Mohamed Dewji. Leo duniani kote Afrika mmeshuhudia ya kwamba Mungu ninayemtumikia ni Mungu wa kweli. Hivyo karibu mpendwa, nikukaribisha kesho Jumapili tarehe 21 ndani ya kanisa la Emmaus Bible Pentecostal Church. Ibada hizi zinafanyika ndani ya ukumbi wa Mbezi Comfortable Crater, Mbezi Mwisho. Ukiwa Mbezi Mwisho pale Mbezi Mwisho, chukua bodaboda au ulizia ilipo ofisi ya TANESCO. Nyuma ya TANESCO kuna ukumbi wa sherehe unaitwa Mbezi Comfortable Crater. Humo ndimo ibada zetu kesho zitafanyika kwa ajili ya kumshukuru Mungu wetu. Naomba niwaambie tena Watanzania, Mungu ameniita Bila maji ya upako, bila chumvi ya upako, mafuta ya upako, Mungu anaonekana. Wengi walinitukana, wakanibeza, watu mbalimbali, hasa hasa viongozi wa dini, wako wachungaji, wako maaskofu, wako mitume na baadhi ya manabii. Wakanitukana kweli kweli kwamba Mungu wako ajibu. Nikawaambia ngoja niwaambie, Mungu wangu anajibu. Nikatangaza tena kwamba lazima tarehe 21 tushangilie, maana Mohamed Dewji lazima apatikane. Sikiliza, Mungu ameniita kwa namna ya kivyangu peke yangu. Wako watu wengi walitekwa kupitia kinywa changu, wazazi wao walikuja, nikamwita Bwana akaonekana. Mungu ni mwaminifu. Kesho ninawakaribisha ndani ya ibada hii takatifu ya kumsifu na kumshangilia Mungu, maana Mungu wangu yeye anaonekana. Yesu wangu amethibitisha ya kwamba amenituma mimi mtumishi wake. Hapa Tanzania hakuna mwingine anayesimama Tanzania ananena habari za mambo yajayo kwa kupanga tarehe na majira ukatokea. Hakuna. Mungu wangu aliyeniita leo anauona ukuu wake. Mambo yanaonekana, Bwana anaokoa, Bwana anaponya. Na ndani ya kanisa kuna watu wameponya ukimwi, kansa, wameponywa presha, magonjwa mbalimbali, walioparalyze, wasio na kazi. Mungu anaonekana. Ndugu yangu Mtanzania, nikwambie tena, hata wewe ukitengeneza na Mungu wako lazima Mungu aonekane. Ukijua siri ya toba lazima Mungu aonekane. Ninakwambia mpendwa, amini leo ya kwamba Yesu anatenda, ya kwamba Yesu ni mshindi. Hakuna jina jingine linalookoa zaidi ya jina la Yesu. Si maji ya upako, chumvi ya upako, mafuta ya upako hayaokoi, ila Yesu anaokoa. Kubali leo kumpa Yesu nafsi yako, kumwamini Yesu. Kubali leo kubadilisha moyo wako. Jana IGP aliwatangaza zile habari, watu wapiga simu wakanitukana vile vile, nikawaambia ngoja, Mungu wangu hajashindwa. Lazima tarehe 21 tusherekee. Anapatikana leo na amepatikana kweli. Mungu akubariki. Nikwambie ukweli mpendwa, karibu siku ya kesho tarehe 21 ndani ya ukumbi wa Mbezi Concept Cater, Mbezi Mwisho. Ukumbi huu upo nyuma ya ofisi ya TANESCO Mbezi Mwisho. Karibu sana, au piga simu kwa maelekezo zaidi 06 55 22 37 99. Naitwa Mchungaji Komando Mashimo, au ukipenda niite mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania, Komando Mashimo. Mungu akubariki na mkono wa Bwana uendelee kutembea pamoja na wewe.